Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeahirisha kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu hadi Julai 30, 2025. Ahirisho hilo limetolewa na Hakimu Mkazi Mfawidhi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Franco Kiswaga, baada ya kusikiliza hoja za upande wa Jamhuri na upande wa utetezi. Katika hoja zake, Lissu aliitaka mahakama isiahirishe kesi hiyo kwa kuwa upande wa Jamhuri umekuwa ukiahirisha kwa muda mrefu, lakini upande wa Jamhuri nao ulitoa hoja kuwa umeomba ahirisho kwa kuwa tayari wameshawasilisha maombi Mahakama Kuu ya kuficha mashahidi katika kesi hiyo kabla ya kupeleka kesi hiyo Mahakama Kuu. Hakimu alikubaliana na upande wa Jamhuri na kisha kuutaka upande wa Jamhuri ushughulikie maombi hayo haraka iwezekanavyo ili haki iweze kuendelea kufuata mkondo wake. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
With a condition that on further date the Republic must have completed such application which is made under ex parte application at the High Court, and if possible they must have filed the information at the High Court so that the accused justice should not be seen but seen to be done. Kwa sababu hizo ninaahirisha hili shauri kwa muda wa siku 14 zijazo. Shauri lije kati ya tarehe 29 au 30, conveniently kwa pande zote mbili. Ayubu, tarehe 30 ya mwezi huu kwa ajili ya kutajwa, na kama information mtakuwa mmekwisha ifile siku hiyo, nitajiandaa na mshtakiwa ujiandae kwa ajili ya kuendelea na komiti. Lakini nimeeleweka. Tukutane siku hiyo kutajwa au for committee. Sawa sawa. Asanteni.